Tulionyesha kwenye kikao cha wadau cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kilichofanyika majuma mawili yaliyopita pale Mwalimu Nyerere Convention. Kuna mambo mawili ya kuzingatia. Kuna haki ya kuishi, lakini kuna haki za kisheria. Uchaguzi ni jambo la kisheria, lakini haki ya kuishi ni jambo la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Mwenyezi Mungu anapanga ili liwepo na ili lisiwepo. Kwenye kikao kile cha NEC utaona wadau wengi tulikuwa tumezungumzia kuwa na mashaka na wasiwasi juu ya mwenendo wa hili gonjwa, na ndio maana tulitoa rai kwamba tuliomba hata uboreshaji wa awamu ya pili ya daftari la wapiga kura ingekuwa vizuri kama ungeahirishwa, na matokeo yake tukawa tumeonyesha kujenga imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mchakato wale uliofanyika. Na utakumbuka kwamba uandikishaji wa daftari kwa awamu ya kwanza ulihusisha tume na wadau, maana vyama viliweka mawakala. Kwa hiyo utaona kwamba walioandikwa ni wale ambao walithibitishwa na mawakala pia kwenye vituo. Sasa kwa nini tulisema vile? Tulikuwa tuna hofu ya gonjwa hili, kwa sababu hakuna mtu anayewasiliana na Mungu kwamba litaisha lini ama litaongezeka kwa kiasi gani. Lakini tume wenyewe mpaka sasa wanaendelea kusisitiza kwamba uchaguzi utakuwepo, na wanasisitiza kwamba daftari la wapiga kura litaboreshwa kwa awamu ya pili, na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezungumza, uchaguzi utakuwepo, utakuwa huru na haki. Sasa haya ni mambo ya kisheria, lakini kama tulivyoonyesha dhamira yetu ya kule mwanzo, haitakuwa dhambi kama ikifika wakati hali imekuwa tofauti na jinsi ambavyo ilivyo sasa. Maana utaona wagonjwa sasa wanaongezeka, walio karantini wanaongezeka, na bado wanaendelea kufanyia utafiti au uchunguzi. Sasa ikifika tukaona kwamba hali imekuwa sio nzuri, na swala la uchaguzi linahusu mkusanyiko wa watu. Sasa tufikie sehemu tuwape haki ya watu wa kuishi. Sote tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo kwa taifa, tuwe wazalendo kwa Tanzania kwa ujumla wake. Sioni kama kutakuwa kuna ubaya wa uchaguzi kusogezwa kama hili janga litakuwa litakuwa. Na nadhani serikali inaweza kuliangalia kwa macho mawili, kwa sababu serikali ipo kuongoza watu. Sasa kama watu wataisha kwa wagonjwa, hakuna maana ya uwepo wa serikali. Kwa hivyo tutakuwa nadhani na kikao cha vyama vyetu vile 13 kujadili mwenendo wa uboreshaji wa daftari, lakini pia na kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini kwa maoni ya awali ambayo yalionyeshwa hata na wadau kwenye kikao kile, ni kama sote tulikuwa tunaonekana tuwe tuko makini sana na hili gonjwa, na tulikuwa tuna utayari ikibidi hata uchaguzi ipo kwa mujibu wa sheria, na wao wanasimamia sheria, na sheria inaongoza kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo na swala la uahirishwaji ni mchakato. Nadhani tume bado wanaona kwamba tume ni serikali, unajua. Bila shaka labda serikali inaona ina njia ambazo inaweza kuzitumia kupambana na ili gonjwa likaisha kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini tume pia inaongozwa na binadamu, pamoja kwamba ipo kwa mujibu wa sheria. Pamoja na msisitizo wa haya mazoezi mawili yote kufanyika, ikiwemo la uboreshaji pamoja na kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, lakini nadhani na wao kama sisi wadau tunawashauri waweke akiba ya maneno. Ikiwa tutaona hali imekuwa si nzuri, basi haki ya kuishi iangaliwe kwa macho mawili. Niseme kwamba kwanza nimpongeze waziri husika, hafichi taarifa. Amekuwa akitoa taarifa kila siku, kila saa na kila dakika. Na maana ya kutoa taarifa maana yake anatupa taarifa ya yale yanayojiri. Lakini sisi kama wadau wa vyama vya siasa ambao tunaongoza watu, tunapaswa kuungana na serikali kwa kipindi hiki, na sisi tuendelee kusisitiza utoaji wa hiyo elimu ambayo inatoa serikali tuifikishe kwa wanachama wetu na wananchi Wote kwa ujumla, ili kujikinga na janga hili. Utakuwa shahidi, umeona na mimi nilikuwa nanawa hapo nje, na kunawa maana yake ni kutekeleza hiyo. Tena nikawa nakutania kwamba nyama wanakula China, tunanawa sisi, lakini ni utani tu, lakini tunanawa kwa maana kwamba na kujikinga, kuepusha mikusanyiko, mibanano isiyokuwa na lazima. Na ndio maana sisi hata kwa mfano kwenye chama chetu sisi tumesema hata mikutano ile ambayo si ya lazima, mikusanyiko ambayo sio ya lazima isifanyike kwa kipindi hiki, kwa sababu bado tunaamini kwamba chama chochote kile kipo kinapambana kushika dola, lakini kinahitaji kushika dola kukiwa kina wananchi wenye afya tele. Sasa ukamuona mwanasiasa yoyote anajaribu kupingana na hili na kusisitiza mkusanyiko wa watu, lazima tuwe na mashaka naye kwamba tunaweza hata kuhoji huyu jamani raia kweli wa nchi hii? Sababu kama atakuwa ni raia wa nchi lazima awe na mapenzi na wananchi wake.